بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, darsa ya baada dhuhur katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tuendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika Ramadhani iliyopita ya mwaka jana tulisimamia Umratul Hudaybiyah sanati sadisa min al-Hijra, Umratu al-Hudaybiyah, tukio linalojulikana kama Umratul Hudaybiyah lililotokea katika mwaka wa 6 baada ya Hijra. Sababu ya umra hii, uriya الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام وهو في المدينة أنه دخل هو وأصحابه المسجد الحرام، وأنهم طافوا واعتمروا وحلق بعضهم وقصر آخرون. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa ndoto, na ndoto za mitume ni wahi. Aliona katika ndoto yake kuwa yeye na masahaba wake wameingia al-Masjid al-Haram, wakatufu na kufanya umra, wengine wakanyoa kipara, wengine wakapunguza nywele zao. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بذلك. Mtume sallama siku ya pili akawaelezea masahaba wake kuhusu ndoto ile. Fafarihu farahan shadidan, masahaba wakafurahi sana kuwa Makka tutakwenda, tutafanya umra na tutarudi. Wadhālika lishawqihim ila baiti llahi tabaraka wa taala, sababu masahaba walikuwa na shauq na kuzuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba. فأمر صلى الله عليه وسلم الصحابة بالتجهز. Mtume sallam akawaamrisha masahaba wajiandae kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya umra. Fatajahazu liyakhruju ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wakajiandaa ili watoke pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ni kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alihisi kuwa Makuraish watamzuia na huenda ikabidi kusimame vita. Kwa hivyo akawaita pia katika wale waliosilimu miongoni mwa mabedui walioko nje ya Madina. Wastanfara sallallahu alaihi wasallam al-Arab Waman hawlahum min albawadi liyakhruju ma'ahu, akawajulisha ili watoke pamoja na yeye. Faabtaa kathirun min al-a'rab, lakini wengi katika wale mabedui walikuwa wameathirika na nifaq, wakachelewa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na wale ambao walikuwa wako tayari. Wastakhlafa ala almadinati ibn Ummi Maktum, Mtume sallallahu akamweka Madina baada yeye kuondoka Abdullah ibn Ummi Maktum, yani abakie kiongozi wa Madina wakati yeye hayuko. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli mashhur fi yawm al-ithnain fi awwal dhil qa'da fi sanati as-sadisa min al-hijra, siku ya Jumatatu tarehe mosi ya Dhul Qa'da mwaka wa 6 baada ya hijra. Na katika wake zake alimchukua Ummu Salama radhiyallahu anha. ولم يأخذ معه سلاحا صلى الله عليه وسلم إلا سلاح المسافر. Na katika safari hii Mtume sallam hakubeba silaha isipokuwa silaha ambayo abeba msafiri kawaida. Idh lam yakun khurujuhu sallallahu alaihi wasallam liqitalin, sababu Mtume sallama hakutoka katika safari yake ile kwa nia ya vita, alitoka kwa nia ya kufanya umra. Kharaja lilumra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na masahaba wake. Wa wasala sallallahu alaihi wasallam ila al-Hudaybiyah, akafika mpaka al-Hudaybiyah. Ndio hapa yaje jina la Umratul Hudaybiyah, kwa sababu aslan tutaona kuwa hawakufanya umra mwaka huu, lakini imeitwa kwa jina hiyo kwa sababu ilikuwa ndiyo nia ya kwenda kufanya umra katika mwaka ule. Na pia sulhu ikaitwa sulhu al-Hudaybiyah kwa sababu ilifanyika katika sehemu hiyo. Na al-Hudaybiyah iko magharibi mwa Makka, takriban kilomita 22, yani wasema ukiwa njiani waelekea Jeddah. Na leo imebadilika jina lake huitwa Ash-Shumaisi. واختلف أهل العلم هل هي من الحل أم من الحرم. واختلفيانا wanavyonje Hudaybiyah yahesabika ni katika haram au ni nje ya haram. وذهب بعض العلماء إلى أنها جمعت بين الحل والحرم، بمعنى yani imegawanyika, kuna sehemu katika al-Hudaybiyah iko ndani ya haram na nyingine iko nje ya haram, na hii ni kauli al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Tukio la al-Hudaybiyah limeelezwa katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala عن عروة بن الزبير عن المسور ابن مخرمة ومروان. Hawa wawili wamepokea tukio hili. Yusaddiqu kullu wahidin minhuma haditha sahibihi, kila mmoja akiwa asadikisha hadithi ya mwenzake. Wasema hao masahaba, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman al-Hudaybiyah hatta idha kana bi ba'd at-tariq qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alitoka katika ule wakati wa al-Hudaybiyah mpaka akafika sehemu katika njia yake ya kuelekea Makka.
Na Mtume sallama kabla ya kutoka alituma mmoja katika masahaba wake kama jasusi aende akatizame yale atakayoyaona kule mbele kabla ya wao kufika. Yule sahaba akawaona Khalid ibn al-Walid kabla ya kusilimu kwake akiwa na kikosi cha jeshi. Tayari walikuwa wamepata habari kuwa Mtume sallam na masahaba wake waja. Wakashauriana kuwa mahma kan haiwezekani Mtume sallam na masahaba wake kuingia Makka. Kwa hivyo tutafanya njia yoyote lakini haingii Makka. Kwa hivyo wakamtuma Khalid ibn al-Walid akiwa na kikosi cha jeshi kwenda kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallam habari akazipata kabla ya kufika. Na yataka tufahamu kuwa hakutoka kwa nia ya vita, ametoka kwa nia ya umra. Njiani Mtume sallam akawaambia masahaba wake, inna Khalid ibn al-Walid bil-Ghamim fi khaylin liquraish tali'a fakhudhu dhat al-yamin. Khalid ibn al-Walid tayari amefika sehemu inaitwa Al-Ghamim baina Makka na Madina, akiwa na kikosi cha jeshi cha Makuraish. Kwa hivyo fuateni njia ya kulia ili msikabiliane na wao, sababu nia hatutaki kupigana, sisi tuenda umra. Yaqulu rawi, pokezi wa hadithi yasema, fawallahi ma sha'ara bihim Khalidun, Khalid ibn al-Walid hakuwaona la Mtume sallam wala masahaba, kapitishwa na Mtume sallam kwa njia ambayo hawakukutana naye. Hatta idhahum biqatarati aljayshi, wakiangalia waona vumbi tu la jeshi, sababu walikuwa wamebeba ngamia ambao watawachinja kule na wale farasi, na lile jeshi likisafiri walatoa vumbi. Fatafajaha ahlu makkata bilghubari yarawnahu min ba'id, watu wa Makka ghafla waona vumbi kutoka mbali la watu wengi waja. Fantalaqa man intalaqa yarkudhu nadhiran liquraish, akakimbia yule aliyekimbia katika Makuraish aliona Mtume sallam na masahaba wake kwenda kuwaonya Makuraish kuwa Mtume sallam tayari yuko njiani yuaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea mpaka akafikia njia ambayo ndiyo ashukia al-Hudaybiyah. Alipofika pale, barakat bihi rahilatuhu, ngamia wake akakaa chini. Faqala an-nasu hal hal, faalahat faqalu khala'at al-qaswa. Masahaba wakawa wamshtua yule ngamia asimame atembee. Yule ngamia akakataa kutembea, kabaki pale pale. Akasema, na hii ilikuwa wakati mwingine ikitokea tabia ya ngamia bila sababu yoyote hata kutembea tu, kaa chini basi, hata ukamfanya nini haondoki. Kwa akasema khala'atil qaswa, yani bimaana amefanya kitendo hicho alqaswa. Walqaswa hiya naqatu nabii sallallahu alaihi wasallam, qaswa ni ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni katika ada yake Mtume sallallahu yusammi dawabahu, akiwaita kwa majina wanyama wake. Punda wake ana jina, nyumbu wake ana jina, ngamia wake ana jina, mpaka silaha pia walikuwa wakiziita kwa majina. Wa hadhihi sunnatun ghabat anil kathirin fi hadha az-zaman, na hii ni sunna watu wengi wameiacha katika zama hizi, wengi wameiacha. Labda pengine anayefugwa katika wanyama ni mbwa, akiwa yuwalinda basi ndio ataitwa majina Bush, Obama, majina kama haya. Yani waweza kumuita pia mbwa kwa majina kama haya, Majina kama haya. Kwa yule mbwa wako waweza kumuita majina kama haya. Na ikiwa una ngamia pia wampa majina. Kadhalika ukiwa na nyumbu au punda umuita majina. Kama wafuga paka kwa mfano waweza kumpa jina. Mtume sallam alikuwa akiwapa wanyama wake majina. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam kwa insaf aliyokuwa nayo mpaka kwa wanyama, si binadamu tu, mpaka kwa wanyama akasema ma khala'at al-qaswa wa ma dhaka laha bikhuluq, hajafanya hivyo, hajanigomea mimi ngamia wangu, wala si tabia yake au hivyo. Leo sisi aweza sikia mtu mwenzake atandikwa pale apondwa, na ni uongo uliozungumzwa, akanyamaza, mwache shauri yake bwana. La, si kweli. Na huyu ni ngamia. Mtume sana anasema si tabia yake, hakufanya hivyo. Sababu nini? Walakin habasaha habisul fil, kilichomzuia yeye ni kile kilichomzuia yule ndovu aliyeletwa hapa na Abraha kuja kuivunja Al-Kaaba, akakataa kuingia Makka, ndiyo kinachomzuia Al-Qaswa. Abraha alipokuja kuivunja Al-Kaaba alikuja na ndovu, na katika wale ndovu kulikuwa na ndovu mmoja mkubwa, ndiye anayewatawala wale wengine, bimaana akienda na wale wamfuata, akijulikana kwa jina Mahmud, yule ndovu. Walipofika pale wataka kuingia Makka, yule ndovu akagoma kutembea, hendi. Fakanu idha raduhu ila tariqi Makka imtana alayhim wa baraka, yule ndovu wakitaka kumwelekeza Makka yuwakaa chini, hatembei. Fa idha araduhu ila ghairi dhalika at-tariq qama musri'an, wakimgeuza njia nyingine asimama haraka yuenda, lakini kule hataki kwenda. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بل حبس القصواء حابس الفيل، kilichomzuia al-Qaswa hapa ni kile kilichomzuia nani? Yule ndovu asiingie Maka. Na hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii nyumba na wale wanaoishi katika sehemu ile. Qala, Mtume sallama alipoona hivyo akasema, walladhi nafsi biyadihi la yasalunani khuttatan yu'azzimuna fiha hurumati llahi illa a'taytuhum iyyaha, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hawataniomba makureishi njia yoyote ile ambayo wataadhimisha nayo hii nyumba na huu mji wa Makka, isipokuwa mimi nitakubaliana na wao. Bimaana wakiwa tayari kwa sulhu, mimi niko tayari kwa ajili ya kuadhimisha mji wa Makka na nyumba ya Al-Kaaba. Kisha akamgutua yule ngamia wake akasimama, ingawa hakumuelekeza tena kule. Hatta nazala bi aqsa al-Hudaybiyah, kaenda sehemu ya mwisho ya Hudaybiyah kule, akashikia kule. Ala thamadin qalilin ma, kulikuwa na shimo lina maji kidogo tu. Yatarabbaduhu an-nasu tarabbudan, masahaba wakawa wateka yale maji kwa tabu, yani kila mmoja ateka yale maji. Falam yulabbithu an-nas hatta nazahuhu, haikubaki muda mrefu au yale maji hayakubaki muda mrefu wakayamaliza yote, sababu jeshi lililotoka au masahaba waliotoka pamoja na Mtume sallam kama ilivyo katika hadithi ya Jabir bin Abdullah 1500, na wengine katika masahaba wakasema 1400, na idadi hii si kidogo. Wakiteka katika yale maji machache watayamaliza. Washukia ila nabii sallallahu alaihi wasallam al-atash, masahaba wakaenda kumshtakia Mtume sallam kuwa kiu imewazidia, wahitaji maji na hakuna maji. Fantaza'a sahman min kinanatihi, Mtume sallam akatoa mshale katika ile sehemu inayowekwa mishale, akatoa mshale wake mmoja.
Thumma amarahum an yaj'aluhu fihi, kisha akawaamrisha wachukue ule mshale wa udunge katika lile shimo. Fawallahi ma zala yajishu lahum birri hatta sadaru anhu, maji yakaanza kujaa pale. Na huu ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukweli wa utume wake sallallahu alaihi wasallam. Maji yakawa yatoka katika lile shimo, masahaba wateka yale maji wakinwa mpaka wakatosheka wote. Fabainahum kadhalika fabainama hum kadhalika idh jaa Budayl ibn Warqa al-Khuzai fi nafarin min qaumihi min Khuzaa. Akatokea bwana mmoja kwa jina Budail ibn Warqa al-Khuzai pamoja na kikundi cha watu wake kabila la Khuzaa. Wakanu aibata nushi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ahli Tuhama au Tihama. Na hao watu pamoja na kuwa walikuwa si Waislamu, lakini walikuwa ni watu wasiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana alikuwa akiwaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza kuwa waaminifu kwake yeye. Na alikuwepo katika makabila ya Waarabu ambao hawakusilimu lakini hawakumfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao ni hawa. Faqala Budayl ibn Warqa, huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni taraktu Ka'b ibn Lu'ay wa Amir ibn Lu'ay nazalu a'dad miya' al-Hudaybiyah wa ma'ahum al-'udh al-matafil wa hum muqatiluka wa sadduka 'anil bayt. Mmewaacha Ka'b ibn Lu'ay na Amir ibn Lu'ay katika Makuraish, wameshukia katika sehemu ya maji al-Hudaybiyah wakiwa na ngamia ambao wako tayari wao kukupiga wewe vita na kukuzuia usiingie Makka. Leo huingii Makka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa Makuraish walimpiga vita, lakini alikuwa akiwahurumia sana. Ni watu wake, ni jamaa zake. Akasema inna lam naji liqitali ahadin, sisi hatukuja hapa kupigana na mtu yeyote, tukuja kwa ajili ya vita. Walakinna ji'na mu'tamirin, sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada ya umra. Wa inna quraishan qad nahakathum alharb wa adarrat bihim, ni kama awaonea huruma Makuraish. Sasa Makuraish vita vimewamaliza, vimewadhuru vita, wamekufa wengi. Fa insha'u madattuhum muddatan, wakitaka tutaekeana sulhu ya amani baina mimi na wao kwa muda. Wayukhallu baini wa baina nas, kisha waniwache mimi na watu wengine, nipambane na watu wengine, wao wakae kando, si jamaa zangu kaeni kando, niacheni mimi nipambane na wengine, nifanye da'wa yangu, nieneze da'wa kwa watu wengine. Fa in adhhara, ikiwa mimi nitashinda na dini yangu ikaenea, fa in sha'u an yadkhulu fima dakhala fihi an-nas fa'alu, wakitaka na wao kuingia katika Uislamu kama vile watu wengine watakavyoingia, waje, tawakaribisha. Wa illa faqad jammu dima'ahum, la si hivyo, bimaana ikiwa ni kinyume cha hivyo, mimi nitashindwa, nitauawa, nimalizwe mimi na masahaba wangu, basi wamezihifadhi damu zao, haina haja kuzimwaga damu zao. Wa inhum abaw, na ikiwa hilo hawalitaki, fawalladhi nafsi biyadihi la uqatilannahum ala amri hatta tanfarida salifati wala yunfidhanna Allahu amrahu. Wallahi naapa nitawapiga vita Makuraish juu ya hili jambo, juu ya Uislamu, mpaka hiki kichwa changu kikatwe.
Lakini siwawachi. Ikiwa watasimama dhidi yangu nitawapiga vita mpaka nikatwe kichwa. Na nawahakikishia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatimiza amri yake, hakuna anayeweza kuzuia Uislamu. Khalas, hili ni jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mimi nikiondoka litaendelea, haliwezi kuisha. Qala Budail, aliposikia maneno hayo Budail akamwambia, sauballighuhum ma taqul, mimi nitakwenda nifikishe salamu zako kwa wale Makuraishi. Fantalaqa hatta idha ata Quraishan qala, akaenda Budail mpaka kwa Makuraish akawaambia, inna ji'nakum min hadha ar-rajul wa sami'nahu yaqulu qawlan fa in shi'tum an na'ridahu alaykum fa'alna. Tumekwenda kwa yule bwana tukamsikia azungumza maneno, mkitaka tuwaelezee aliyoyasema sawa, tutawaelezea. Na namna hii ya kufikisha habari ni bora zaidi kuliko lau kama wangelikwenda tu wakaanza wajua mwambiwa hivi na hivi na vile. Lakini hapa sasa ni kama awavuta wamsikilize ni habari gani alizokuja nazo. Faqala sufahauhum, wale wapumbavu wapumbavu katika Makuraish wakasema, la hajata lana an tukhbiruna anhu bishay'in, la hajata lana an tukhbiruna anhum bishay'in, sisi hatuna habari wala hatuna haja ya nyinyi kutueleza kuhusu masaha Mtume sallam na masahaba wake wasema nini, wala Mtume sallam wasema, hatuna habari nalo, shauri zao. Waqala dhawu ar-ra'i minhum, lakini wale werevu wale katika wao wakasema, hati ma sami'tahu minhu madha yaqul, yani lete unsikia nini, asema nini huyo bwana? Qala sami'tuhu yaqulu kadha wa kadha, akawaeleza yale aliyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. فقال عروة بن مسعود رضي الله عنه، عروة بن مسعود الثقفي alikuwa ni mheshimiwa katika mji wa Taif na mji wa Makka, na huyu ndiye aliyekusudiwa katika aya waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, wamkusudia Urwatu ibn Mas'ud sababu alikuwa ni mtu akiheshimiwa sana. Sema hii Qur'ani imekosa mtu wa kuteremshiwa, si angeteremshiwa huyu? Allah akawajibu, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wao ndio wanaogawanya rehma za Allah. Na katika nyingine, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ndiye anayejua zaidi pali gani atashukisha risala yake. Urwa ibn Mas'ud akawaambia, ay qaumi alastum bilwalidi? Qalu bala, enyi watu wangu, si nyinyi kwangu mimi kama baba zangu? Akamwambia ndiyo. Qala awalastu bilwalad, na mimi si kama mtoto wenu? Qalu bala. Qala fahal tattahimunani, kuna tuhuma yote mwanituhumu mimi kuwa naweza kuwafanyia khiana nyinyi? Qalu la. Akamwambia la. Qala alastum ta'lamuna anni istanfartu ahla Ukadh falamma ballahu ay imtana'u alayya ji'tukum bi ahli wa waladi wa man ata'ani, simwajua kuwa mimi niliwaambia watu wangu wa Thaqif waje kuwanusuru Makuraish, ni waje waishi pale Maka na wanusuru Makuraish, na yeye si katika Makuraish. Waliponicheleweshea na kukataa, nikaja mimi na wake zangu na watoto wangu na wale walionitii, nikaja hapa Maka kwa ajili yenu. Qalu bala. Na huu utangulizi una maana yake, kwa sababu yule wa kabla yake katika riwaya nyingine alijibiwa jawabu bovu sana. Sasa akaona hapa na mimi nikisema jambo sije nikaambiwa maneno hapa ya aibu hapa, na mimi naheshimika. Haya yote awauliza ili yale atakayoyasema yasirudiwe na maneno machafu. Qala fa inna hadha qad arada alaykum khuttata rushdin iqbaluha wad'uni atihi. Huyu bwana amewapa njia ya uongofu, ni sawa kabisa alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikubalini ile njia aliyotuletea, kisha mniache mimi niende kwake nikazungumze naye. Faqalu tihi, anenda kamsikilize. Faatahu faja'ala yukallimu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Urwa ibn Mas'ud akaja akawa azungumza na Mtume sallam. Faqala an-nabiy sallam nahwa min qawlihi li Budayl. Mtume sallam akamwambia kama vile alivyomwambia Budayl ibn Warqa. Faqala Urwa inda dhalika, Urwa akamwambia Mtume sallam, ay Muhammad, araaita in istasalta amra qaumika, waonaje lau kama utawaangamiza jamaa zako, wapige vita waue wote? Hal sami'ta bi ahadin min al-arabi ijtaha ahlahu qablaka, ushasikia mtu yoyote katika Waarabu amegeukia kabila lake akawaua wote kama unavyotaka kufanya wewe? Wa in takun al-ukhra, na ikiwa kinyume cha hivyo, maana sisi tukikutandika wewe, si maneno ya madharawa. Fa inni wallahi la ara wujuhan, mimi nikiwaangalia hawa walioko nyuma yako hawa sioni kama una watu wewe. Mmoja toka Madina, mmoja toka sijui wapi, mmoja toka Tuhama, mmoja toka Najdi, mmoja toka kule, mmekusanyana kusanyana, sijui mmekutana wapi huko. Mimi sioni watu hapa nyuma yako. Wengine toka Maka, wengine toka Taif, wengine toka huku. Yaani nyinyi mwatokea wapi? Na tatu wajui. Mimi sioni uso wa wanaume hapa kisawa sawa. Wa inni la ara ashwaban minan nas khaliqan an yafirru wa yad'uk, mimi naona mfano wa watu tu wasiokuwa na maana hapa, na watakuacha hawa peke yako hapa. Tukianza vita hapa, hawa wote watakukimbia, watakuacha peke yako. Yani akusudia masahaba Mtume sallam. Abu Bakar akashindwa kusubiri. Faqala lahu Abu Bakr, na hii ndiyo mara ya kwanza Abu Bakar alitoa tusi kubwa sana kwa uchungu juu ya Uislamu. Qala msus badra lat, sijui mwafasirie, nenda kanyonye tupu ya Lata, nenda kwa lile sanamu waliabudu lile pale kulipochorwa tupu yake, nenda kanyonye pale. Tuambia sisi maneno hayo. Qala anahnu nafirru anhu wa nad'uhu, sisi tumkimbie Mtume sallam tumwache hapa? Wewe wazungumza nini wewe? Wa Abu Bakr huna sabba Urwa ibn Mas'ud, hapa amemtusi matusi machafu Urwa ibn Mas'ud. Na hapa ulama wakatoa dalili kuwa yawezekana kwa mtu aliye na fadhila katika kutetea Uislamu mpaka kufikia hali kama hiyo, akamtusi yule bwana kwa matusi. Faqala Urwa ibn Mas'ud, hajawahi kutukana namna hiyo, akashtuka. Faqala Nabii sallam, man dha, nani huyo? Asema maneno haya. Faqala Nabii sallam, hadha Abu Bakr, huyu aliyekuambia maneno hayo ni Abu Bakr. Qala ama wallahi laula yadun kanat laka indi lam ujzika biha la ajabtuk, wallahi lau kama si fadhila wewe unayo juu yangu wakati wa jahiliya, sijakulipa ile fadhila yako, ningekujibu wewe, lakini kwa sababu una fadhila juu yangu, wacha tu nyamaze, sikujibu. Yani mpaka jikafiri kabla ya kusilimu kwake, bado kafiri, ajua fadhila, ajua kuwa Abu Bakr as-Siddiq wakati wa jahiliya alinifanyia fadhila na sijamlipa ile fadhila yake, kwa hivyo wacha tusikujibu. Urwa ibn Mas'ud alikuwa nabia, aliua kabla ya kutumilizwa Mtume sallam, ikawa akusanya mali ili alipe na hana. Fasaadahu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu fi diyatihi tilk, Abu Bakr radhiyallahu anhu akamsaidia. Sasa akumbuka ile fadhila, akamwambia sikujibu kwa sababu una fadhila juu yangu. Na katika baadhi ya riwayat akamwambia walakin hadhihi bitilka, hii inakuachia kwa sababu ya ile kwetu ya wache. Qala ar-rawi, mpokezi wa kisa sema وجعل عروة بن مسعود يكلم النبي صلى الله عليه وسلم Fakullama takallama kalimatan akhadha bilihiyatihi. Urwa ibn Mas'ud alikuwa akizungumza yatalattaf bin Nabi sallam, yani mtu akizungumza kwa upole amshika ndevu Mtume sallam, akizungumza amshika ndevu Mtume sallam. Al-Mughira ibn Shu'ba, mtoto wa nduguye tu huyu Urwa ibn Mas'ud, sababu atoka Thaqif, Thaqafi, atoka Taif. Al-Mughira ibn Shu'ba قائم على رأس النبي صلى الله عليه وسلم معه السيف وعليه المغفر. Ami yake yuko pale mbele azungumza, yeye ameketi na upanga nyuma ya Mtume صلى الله عليه وسلم, lakini ami yake hajui kama ni mtoto wake huyo, sababu amevaa mighfar. Mighfar ni ile inayovaliwa kichwani chuma wakati wa vita. Fakullama ahwa Urwatu biyadihi ila lihyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kila Urwa ibn Mas'ud akinyosha mkono wake ataka kushika ndevu za Mtume sallam, daraba al-Mughira yada Urwata bina'li as-sayf. Huko nyuma Al-Mughira ibn Shu'ba utoa upanga wake ampige hivi, ampiga kwa ile sehemu ya kushika upanga ya chini ile, amsukuma mkono wake. Waqala lahu akhir yadaka an lihyati Rasulillah sallam, ondoa mkono wako, acha kushika ndevu za Mtume sallam, weka mkono wako kando, usimguse Mtume sallam. Alikuwa akimfanyia, na hivi walikuwa wakifanyia kusudi, kwa sababu yeye ndiye alianza, alisema hawa watafanya nini? Sasa watu wakukimbia hata ndevu wakuache uguse, watamkimbia hao. Walikuwa wakifanya hivi kusudi masahaba. Sasa ikiwa hatuwezi kukuacha umguse ndevu zake hapa hapa kwa salama na amani, kwenye vita tutamkimbia, na hapa tukuonyesha vipi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yeye muondoa ule mkono wake asimguse Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo likamkera sana. Wa Urwa kana rajulan mu'azzaman fi qaumi, Urwa alikuwa ni mtu yuadhimishwa kwa watu wake, yani si mtu mdogo. Na tulitaja kuwa iliposhuka Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Quraysh wakasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa hiyo ni mtu aadhimishwa na watu wake. Farafa'a Urwa ra'sahu faqala man hadha, Urwa akanyanyua kichwa chake, ha, na huu nani tena? Faqala lahu Al-Mughira ibn Shu'ba, huyu ni Mughira ibn Shu'ba. Faqala lahu Urwa, Urwa akamwambia ay ghudar alastu as'a fi ghadratika, wewe khain mkubwa wewe, si mimi sasa hivi nafanya bidii kufunika funika ile khiana uliyoifanya. Khiana gani? Al-Mughira radhiyallahu anhu sahiba qauman fil jahiliyati, alikuwa amesafiri na watu wakati wa jahiliya kabla ya kusilimu. Faghadara bihim wa qatalahum wa akhadha amwalahum, akawafanyia khiana akawaua wale watu wote, kisha akabeba mali yao akakimbia. Hapo hajasilimu. Thumma jaa fa aslama, akaja mpaka kwa Mtume sallama akasilimu. Subhanallah, angalia Uislamu unavyombadilisha mtu kutoka mtu jambazi ameua watu akaiba mali, aliposilimu akabadilika kabisa. Mtume sallama alipokuja kwake kusilimu Al-Mughira ibn Shu'ba qala amma al-islam fa aqbalu, Uislamu wako tumeukubali. Wa amma al-mal falastu minhu fi shay, ama hii mali ulioiba mimi siitaki wala haituhusu sisi, iregeshe, sababu umeichukua bila haki. Urwa ibn Mas'ud ikawa ndiye anayelipa ile mali aliyoichukua nani? Al-Mughira wakati wa jahiliya, kwa sababu yeye ni mkubwa katika kabila, li'annahu thaqafi wal-Mughira thaqafi, bali ni mtoto wa ndugu yake Urwa, yani wamuita Urwa am, na yeye ndiye anayesimamia kulipa. Sasa mimi nakusimamia wewe kukulipia kule, kisha wanafanya hivi. Sasa pia ujue kuwa wale watu wa karibu yako zaidi hawakuthamini wewe kama wanavyomthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado wasema watamwacha. Thumma inna Urwata ja'ala yarmuqu ashab an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi'ainayhi, kisha akaanza Urwa awatizama masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam vile wanavyofanya. Qala, asema yeye mwenyewe Urwa, fa wallahi Ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhama illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, hata tema koozi au mate Mtume sallama isipokuwa sahaba ataweka mkono wake alizuie kisha ajipake kwenye mwili wake. Wa hadha khasun bin nabi sallam fadallaka biha wajhahu wa jildahu, wajipaka kwenye mwili wao na uso wao. Asije mtu akajifanyieni mtume hapa ati tu chukua tu chukua, utashikwa na kolera, utashikwa na maradhi ya ajabu. Na haya yafanywa na baadhi ya watu. Bado kuna baadhi ya watu wafanya mambo kama mate yangu si ndawa, mate yako yanuka. Utajifananisha vipi wewe na Mtume? Hakuna sahaba yoyote, na masahaba daraja yao ilivyokuwa juu. Baada ya Mtume sallam alikuwa akitemea watu mate tu akijifutafuta nayo eti ana baraka. Hakuna hata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, au akitawadha eti watu wapigania udhu wake, yale maji yake wapigania. Tuonyesheni sahaba mmoja tu, mmoja tu alifanyiwa hivyo. Hili jambo ni hasa kwa Mtume Muhammad sallam peke yake. Ama hivyo wanavyofanya makhurafi hawa, hivi ni vituko tu wavifanya hivi. Mtu akajifanya yeye yuko katika safu moja na Mtume sallam, eti kitawadha watu wapiga takbira za Idi, kisha wabeba yale maji yachujwa, kisha wapelekewa watu, sijui hunwa kama ujiogea nayo, uchafu mtupu tu. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallam peke yake. Kwa masahaba walikuwa wakichukua wakijipaka. Wa idha amarahum ibtadaru, na akiwaamrisha jambo hapo hapo wafanya. Wa idha tawadda, na akitawadha Mtume sallam, kadu yaqtatiluna ala wudhuihi, wapigania yale maji yanayotawadhia Mtume sallama yanapomwagika. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum indahu, na wanapozungumza sauti zao zishusha chini. Sio leo mtu aweza kuambiwa hadithi ya Mtume sallam, lakini ya akhi keskot ya akhi, katika uhai wake na kufa kwake Mtume sallam heshima yake yabakia vile vile. Na tena ukiambiwa qala Rasulullah, uskut, nyamaza, anayezungumziwa hapa ni Mtume Muhammad sallam. Amri yake hakuna mtu yasimama dhidi yake akasema lakini we kama nani? Ni amri kutoka Mtume sallam. Sauti zao zote za chini masahaba wanapozungumza na Mtume sallam. Wama yahidduna ilayhi an-nadhar ta'dhiman lahu, na walikuwa hawamtizami katika uso wake kwa kumadhimisha Mtume sallam. Waangalia chini wanapozungumza na Mtume sallam kwa heshima waliokuwa nao masahaba. Haya yote iwayaona nani? Urwa. Atizama tu hivi, hawa si nilisema watamkimbia hao. Na masahaba walikuwa vile wakifanya kusudi, sababu hili jambo hawakulifanya kokote. Yani hakuna hadithi yoyote inayosema kuwa Madina masahaba walikuwa wakifanya hivi katika kupigania yale maji na kupigania akitema mate wachukua. Lakini hapa walimuonyesha yule kusudi ajue kuwa sisi twampenda kiasi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuko tayari kufa kwa ajili yake alayhi salatu wassalam. Faraja Urwa ila ashabihi, Urwa akarudi kwa Makuraish. Faqala ay qaum, enyi watu wangu, wallahi laqad wafadtu ala almuluki wa wafadtu ala Qaisar wa Kisra wan Najashi, wallahi mimi nishakwenda kwa wafalme, nishakwenda kwa Kaisar, Kisra na Najashi, wote nishawaona. Wallahi ma raaitu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Muhammadan, sijaona wallahi mfalme yoyote anayetukuzwa na watu wake kama masahaba wa Muhammad wanavyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in yatanakham nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhahu wa jildahu, hatemi koozi ya mamate isipokuwa litaanguka katika mkono wa mmoja wao, ajifutie nalo uso wake na mikono yake. Wa idha amarahum ibtadaru amrahum, akiwaamrisha jambo hapo hapo walifanya. Wa idha tawadda akadu yaqtatiluna ala wudu'ihi, akitawadha Wafikia kupigania katika kutaka yale maji yanayotawadhia Mtume sallam yanayochuruzika. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum indahu, na wanapozungumza kwa Mtume sallama hushusha sauti zao chini. Wama yahidduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lahu, na wala hawamtizami hivi kwa macho makavu uso wa Mtume sallam wanapozungumza na Mtume sallam, muangalia chini. Na hapa ieleweke, hadhi al-umur التي رآها عروة بن مسعود من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما فعلوا ذلك لأمر. Masahaba walilifanya hili jambo kwa sababu. Sababu yenyewe ni pale alipokuja mwanzo akasema haulai ashwabun minan nas wasayansarifuna anka, hawa jamaa hawa mimi naona ni mfano tu wa watu ovyo ovyo tu hao, watakukimbia wewe, amwambia Mtume sallam. Hawa si mashujaa, hawa ni watu tu wa kawaida. Faarahu ashabu an-nabii sallam ba'd mahabbatihim lin-nabi sallam, masahaba wakataka kumuonyesha baadhi ya mahaba yao juu ya Mtume Muhammad sallam. Walikuwa wakimpenda kweli Mtume sallam, wallahi walimpenda kweli Mtume sallam na walimnusuru kweli Mtume sallam. Naona haya, tuone haya mimi na wewe kusema leo ya laiti ingelikuwa sahaba, sijui tungelikuwa wapi, maana ingelikuwa ni aibu. Hatuwezi kufanya. Wale watu Allah amewachagua, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabii, ni watu Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ولم يكن من عادتهم أنه إذا بصق يأخذون نخامته في المدينة أبدا، ما نقل هذا إلا هنا. Na masahaba haikunukuliwa kwa kuwa Madina walikuwa wakimuona Mtume sallam akitema mate warukia mate yake, la. Madina abadan hakuna riwaya yote inayosema hivi. Wakadhalika iqtitaluhum ala wudhu'i, haikupokelewa kuwa Madina walikuwa wakipigania yale maji yanapotawadha Mtume sallam. Ama bakia ya mambo mengine haya ni kweli yamebakia hivyo hivyo Madina na kokote, kama kwa mfano kushusha sauti zao wanapozungumza na Mtume sallam, kadhalika kutomtizama kwa jicho kavu Mtume sallama, kadhalika kukimbilia kutekeleza amri ya Mtume fi kulli makanin wa zaman. Hii haya mengine yalikuwepo. Qala Urwa, Urwa akamwambia, wa innahu qad arada alaykum khuttata rushdin faqbaluha, Mtume Muhammad sallam amewapa njia ya uongofu nzuri, ikubalini msikatae. Baada ya Urwa kuwaeleza Makuraish maneno haya, faqala rajulun min bani Kinana yuqalu lahu al-Hulayis wa huwa min al-Ahabish, wal-Ahabish majmu'atun min an-nas kharaju min qaba'ilihim wa 'ashu fi Makkah. Ahabish si wa Habashi, ni Waarabu wa makabila mbalimbali walikuja wakaishi Makka, si katika Makuraish. Mmoja katika wakubwa zao akawaambia Makuraish, dauni atihi, faqalu atihi, na mimi niacheni niende nikamsikilize. Na hii yaonyesha kuwa Makuraish wampigia hisabu Mtume sallam, si kama vile mwanzo, yani si mtu sahali sahihi. Watuma wa kwanza, watuma wa pili, watuma wa tatu, na bado tutakuja kuendelea kesho tueleze namna gani yaliishia mambo haya. Falamma ashrafa ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi qala Rasulullah sallam, yule bwana alipokuwa yatokea kwa Mtume sallam na masahaba wake, Mtume sallam akasema hadha fulan wa huwa min qaumin yu'azzimuna al-budn fab'athuha lahu, huyu ni katika wale watu au kabila lake, yani katika watu ambao waadhimisha vile vichinjo vinavyoletwa kuchinjwa Makka, ni watu wapenda ibada. Songezeni songezeni mbele wale ngamia, mwacheni awaone, ajue mmekuja kwa ajili ya nini? Ya umra, hamkuja kwa ajili ya vita. Fabu'ithat lahu wastaqbalahu an-nas yulabbun, wakaletwa wale ngamia pale mbele, yeye waja, masahaba wakaanza kuleta labbaik allahumma labbaik labbaik la sharik, kwa sauti za juu. Falamma raa dhalika qala subhanallah, na kweli kafanya kazi yule bwana. Alipoona sema subhanallah, Ma yanbaghi lihaulai an yusaddu anil bait, wallahi si sawa kuwazuia watu kufanya umra, ni makosa kuwazuia watu. Hawakuja kwa ajili ya vita, wamekuja kwa ajili ya ibada. Kwa nini wazuiliwe? Falamma rajaa ila ashabihi qala raaitu albudna qad qullidat wa ush'irat, nimeona ngamia tayari wamewekwa alama. Wa ush'irat, na ish'ar ni kutiwa jeraha yule ngamia katika nundu lake kisha damu yatoka. Mtu anaweza kuona kuwa lakini siadhibiwe yule ngamia akifanywa hivi, la, lakini kuna faida nyingi ndani yake. Miongoni mwa faida ambazo na hii ilikuwepo tangu wakati wa jahilia, yule ngamia anapodungwa ikawa atoa damu katika nundu lake, walikuwa kuna majambazi wakiiba mpaka ngamia, lakini wakimuona ngamia ana alama ile hawamkaribii, sababu wajua huyu ngamia ameletwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waogopa kumkaribia yule ngamia. Kadhalika akipotea yule ngamia ajulikana afaa aende wapi. Kwa yule ngamia ni wa mahali fulani, huwa alikuwa ameletwa kwa ajili ya sadaka, aje achinjwe haram, wa hakadha. Huyu bwana akamwambia Maqureish, fama ara an yusaddu anil baiti, mimi sioni hawa watu wazuiliwe kutoka maana hii nyumba, wawacheni waje wafanye umra waende zao. Maqureish wakakaa wakamwambia, khadauka, jamaa wamekudanganya wewe, wankuweza wankuonyesha onyesha ngamia pale wewe ukaingiana, sio? Yani wajifanya werevu Maqureish kuwa eti wamefahamu kwa huyu bwana kama amehadaiwa, sababu yeye wapenda lile jambo akafanyiwa hivyo, basi akaingia kwenye mtego. Kwa bado wako katika hali ya kuwa hawataki waingie Mtume sallam na masahaba wake wapi? Ndani ya Makka. Kwa hivyo kumekuja wa kwanza, amekuja mtu wa pili, amekuja mtu wa tatu, na bado wamefahamu kuwa Mtume sallam hana haja ya vita, bali haja yake ni umra. Na Mtume sallam katika upande wake pia atatoa mtu kufikisha risala kwa Maqureish, na hayo biidhnillahi taala tutakuja kuyazungumzia katika darsa ya kesho idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.